Yetu wa klabu yetu Young Africans. Nimeona pia baraza la wazee, mzee wangu Msumi yuko hapa. Natumai tumeamka salama na tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai na afya njema kuweza kutukutanisha tena siku kama hii. Karibuni makao makuu ya klabu ya Young Africans. Karibuni kwenye mkutano huu ambao mahususi umejikita kwenye kuelezea taarifa mbalimbali kuelekea mchezo wetu wa mwisho kwa hatua ya makundi utakaopigwa siku ya Jumamosi uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 10 kamili jioni, na mchezo huu Young Africans tutacheza na MC Alger kutoka Algeria. Taarifa ya kwanza ambayo ningependa kuwajuza ndugu zangu waandishi wa habari, wanachama na wapenzi wa klabu yetu Young Africans ni taarifa kuhusiana na klabu yetu, timu yetu. Wote ni mashuhuda, kikosi chetu cha Young Africans jana kiliwasili Dar es Salaam, Tanzania baada ya safari ndefu kutoka Mauritania, na alhamdulillah tumewasili salama tukiwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yale mambo makubwa mawili ambayo tulimuomba yote ametupatia. Jambo la kwanza tulimuomba safari nzuri ya kwenda na kurudi. Mauritania ni mbali kwa jiografia ambayo tuko nayo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tulimuomba atupe safari nzuri yenye usalama, na alhamdulillah tumesafiri vizuri, tumerudi salama. Hilo lilikuwa jambo la kwanza la msingi. Jambo la pili lilikuwa ni matokeo mazuri, na hilo pia Mwenyezi Mungu ametujalia. Baada ya safari hiyo ndefu tulikwenda Mauritania tukapambana, tukapata ushindi wa goli 1-0, tukapata pointi 3. Kwa hiyo timu tayari imerejea na yale ya msingi ambayo tuliyafuata Mauritania tumeyapata. Timu tulikuwa na muda wa kutosha wa kupumzika pale Ethiopia, na muda wote tuliutumia pia kwenye recovery ya wachezaji. Hivyo leo programu ya mazoezi ya kikosi chetu itaendelea. Leo wachezaji hakuna kupoa, hakuna kulala, hakuna kuchoka. Leo kikosi kitaendelea na mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huu wa Jumamosi dhidi ya MC Alger. Kesho siku ya Alhamis, kwa mujibu wa taratibu ambazo zimewekwa, kikosi chetu cha Young Africans kitafanya mazoezi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Hivyo nitumie fursa hii kuwaalika pia ndugu zangu waandishi wa habari kuja siku ya kesho pale Benjamin Mkapa. Tutakuwa na dakika 15 za kuweza kukava stori hiyo, na wanachama na mashabiki wa Young Africans pia ambao mtakuwa mnahitaji tiketi zitapatikana pale nje ya uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Hivyo na nyie mnakaribishwa kwa wingi kuja kuipokea timu yenu ikiingia kwenye mazoezi. Na ndio Ulaya, moment kubwa kama hizi zikiwa zinakaribia, mashabiki huwa wana play part yao kwenye kila moment kuelekea huo mchezo. Jana mlivyokwenda kuipokea timu airport ilikuwa safi pale, kuna ujumbe mliwapa wachezaji, na kesho mkija pia kuwapokea wanapokuja kwenye mazoezi, itakuwa ni message nyingine nzuri mnaipeleka kwa wachezaji, na wao wataanza kuhisi kwenye vifua vyao kweli kuna moment kubwa ya kuielekea siku ya Jumamosi kwenye mechi dhidi ya MC Alger. Kuhusu majeraha kwenye kikosi chetu, wachezaji wote ambao tulisafiri nao kwenda nao Algeria, alhamdulillah wote wako fit na wamerejea wakiwa salama hapa Dar es Salaam, Tanzania. Wachezaji ambao walikuwa na injury ambao tuliwaacha hapa, nichukue fursa hii kuwapa taarifa mchezaji wetu Kouassi Attohoula Yao, yeye amefanyiwa operation mbili ya goti na operation ya ankle. Hivyo mchezaji Kouassi Attohoula Yao hatakuwa sehemu ya kikosi cha Young Africans kitakachocheza mchezo wa siku ya Jumamosi, na kwa mujibu ya taarifa ya daktari, Kouassi Attohoula Yao atakuwa nje ya uwanja kwa wiki zitakazoanzia 4 na kuendelea. Tupata maximum, minimum ya wiki 4, maximum ya wiki 6. Ndio kipindi.
Hiyo sasa, hiyo Mzee Msumu huyo atakuwa mfungwa huyo. Kafungiwa sasa kazamia. Lazima tuwape ushirikiano CAF, wafungwa wawe nje. CAF hawezi kufungia watu alafu wakajifungulia. Kwa hiyo hiyo ndio kodi. Na walipokuwa na roho mbaya hawatajibu wale. Asipojibu tu wewe niambie, bwana akanyamaza huko. Tunataka mechi ikawe burudani, mechi ikawe na mvuto, mechi ikawe na amani. Hii Yanga inapendwa na watu wengi, wako watu wazima, kuna kina mama, kuna watoto wanaipenda Yanga yao, wanataka kuja Benjamin Mkapa kupata burudani. Sitokee wauni wachache wakang'oa viti kufanya vurugu. Yanga ni timu ya wananchi, na wananchi tuna jukumu la kwenda kuujaza uwanja, kuishangilia timu yetu iende hatua ya robo fainali. Sasa leo tunakwenda kuzindua hamasa zetu pale Mbagala Zakhem. Kuna bonge moja la event pale. Wana Yanga ambao mnanisikiliza sasa hivi, mko maeneo ya mjini, mnataka kuja kwenye event pale, beba na hela yako ya ticket pale, tutauza tiketi nyingi sana leo. Shughuli ya kwanza pale leo patakuwa pana mtanange, patakuwa pana mechi pale ya kirafiki kati ya viongozi wa Yanga na wasanii wa Yanga. Sio kila siku tunaimba gusa achia twende kwao, sisi hatuwezi kuipeleka kwao. Kwa hiyo leo pale patapigwa mbungi Mbagala Zakhem, viongozi wetu, na kuna usajili tumefanya kidogo, tuwaambie tumeufanya wapi, tutakuwa nao. Ni mechi dhidi ya wasanii wote mashuhuri wa Yanga unawajua, watakuwepo Zakhem leo kwenye mbungi. Kwa wana Yanga ambao mko hapa, mwambie na jirani yako na rafiki yako, timu ya wasanii leo wote watakuwepo Zakhem Mbagala kuanzia saa 8 mchana. Njoo pale kwenye mechi, tufurahi pamoja, tuuze tiketi nyingi, tufanye hamasa nzuri, tujiandae na mchezo. Wako hapa wawakilishi, nimeona kocha wasanii amekuja hapa na msemaji wao yupo pia msemaji wenu au mna kocha tu?
Tupo yani, tuna na wachezaji wa kigeni ambao tumewaagiza.
Basi nilikuwa naomba wazungumzaji wawili kwenye timu yenu waje hapa. Tunayo timu hapa ya wasanii wenzetu wa Yanga, tasnia zote. Kuna hii mechi bana inaanza saa 8. Timu yetu itaongozwa na captain wetu ambaye ndio rais wa hii club, Engineer Hersi Said. Shilingi 10 nitakaa mwenyewe. Nitakaa namba 10 pale kuendesha mambo. Kijana atakaa goalkeeper, ameshafanya mazoezi ya kutosha, ameshakuwa tayari. Atakaa goalkeeper pale. River atakaa nafasi ya Kouassi Attohoula Yao. Hivyo mlivyoguna mwenyewe nilijiuliza mara mbili wakati anachukua. Lakini ndio sina namna, kwa sababu timu sio mimi kocha. Niliambiwa Priva anacheza namba 2, nikamfikiria Priva kama atakuwa na nguvu hata kupiga ile cross. Lakini ndio hivyo wameamua. Jimmy Kindoki akamaliza pale namba 5. Lakini kuna usajili tumeufanya kwa sababu wapinzani wetu wako hapa, watawaambia ni kina nani. Uje uzungumze kidogo kuhusu maandalizi ya hiyo mechi, alafu tuendelee. Karibu.
Si nianze na hilo swala la nani?
Hapana, anzia kwenye mechi nao. Maanisha kwamba hii mechi imekwisha, sisi tusijiandae. Tujiandaeni wana Yanga. Tena tujiandaeni kiroho mbaya kweli. Kila mwana Yanga anisikia ajue ana jukumu la kufanya maandalizi kwenye hii mechi. Na kauli yangu mimi ni ile ile na nitairudia tena leo hapa. Ambacho wewe mwana Yanga huwa unaamini ukikifanya timu yako inashinda, wallahi kakifanye kwa moyo mmoja. Kakifanye. Bwana Mboto, ambacho unakijua wewe ukikifanya Yanga huwa inashinda, kakifanye mzee wako.
Inshallah.
Tunahitaji kweli matokeo mazuri Jumamosi. Sio mechi nyepesi hii kama ambavyo watu wanatuaminisha kwamba Yanga washampiga Mwarabu goli 4 hapo. Hapana ndugu zangu. Hawasemi kama tushaye kufungwa pia 2-1 hapa na Mwarabu kwa Mkapa. Wanaanzia mechi hii tu. Hizi mechi zenye tension kubwa, ukislip kidogo tumekwisha. Sisi ndio wa kuwapa morali wachezaji wetu kwamba twendeni mkapambane.
Hii mechi ni ya kwetu. Jana nilichowaambia pale sio utani. Tukizembea zembea hapa kuna wafungwa watavamia mechi yetu. Maana hawana mchongo mjini hapa. Sisi wanayanga tuwe mstari wa mbele kwenye jambo letu. Hakuna mtu mwingine yoyote wa kutupambania kama sisi wenyewe. Haya mawili haya wanayanga, naomba tuyakumbuke na naomba tuyazingatie. La kwanza, kata tiketi. Na hii inaanza na wewe, sio jukumu la mtu mwingine. Kata tiketi yako siku ya leo. Itapendeza sana tukifika siku ya Ijumaa uwanja huo umeshajaa. Tukifika Ijumaa, Jumamosi tuamke na akili moja tu ya kwenda kumchinja Mwarabu Benjamin Mkapa. Hili zoezi la tiketi tulifanye leo Jumatano, kesho Alhamis na Ijumaa inshallah. Tiketi tu tumeshazimaliza. Hiyo ni kazi ya kwanza, jukumu la kwanza la mwanayanga that anayetaka timu yake iende robo finali. Jukumu la pili nimekuambia ni kwenye dua. Unachojua unaweza kusoma, unaamka usiku, soma, amka, shirikishe Mungu wako. Yanga inatuhitaji twende robo finali. Au pia hivi nimekiona na nikasema hususi nitaki address leo kwenye mkutano huu. Kuna kitabia hivi nimekiona kwenye magrupu ya wanayanga, kwenye mijadala mbalimbali ambayo wanayanga tunashiriki. Yaani tunazungumza kana kwamba hii mechi ni mechi rahisi kweli kweli. Tunazungumza kana kwamba huyu Mwarabu ni timu nyepesi kweli kweli, kwamba hii mechi imeshakwisha. Tunakosea sana. Hii mechi bado ni ngumu na inatuhitaji maandalizi mazito sisi kama wanayanga kuiendea hii mechi. Mimi nakumbuka fainali tunacheza ya kombe la shirikisho, Benjamin Mkapa na ndugu zake huyu huyu Mwalgeria Usma. Tulikuwa na confidence kubwa kweli kweli kwamba sisi tunamshona yule nyumbani alafu tunaenda kupata sare kwake. Ile confidence ile tunaingia nayo Benjamin Mkapa, wale Waarabu waliitumia vizuri kutuadhibu na wakatuadhibu siku hiyo. Kwa tafadhali sana tusizungumze hii mechi kama ni mechi tu nyepesi nyepesi, imeshikilia hatima yetu na wao. Tena wao wana faida, wenzetu matokeo mawili ni faida kwao, aidha sare au washinde. Sisi Yanga tunatakiwa tupate matokeo haya ya aina moja tu, tushinde ile mechi. Kwa tusizungumze hii mechi kama ni mechi ya kawaida. Sio mechi ya kawaida ndugu zangu, ni mechi ngumu kweli kweli. Na hawa watu tunavyoona mara wameingia hapa, mara kushukia siu Zanzibar, wamekuja wanne hapa, yote hiyo ni mipango ya wao pia kuja kufanya vizuri kwenye hii mechi. Haitokei bahati mbaya. Sio bahati mbaya unaona mchezaji katangulia na walinzi watatu, mara mwingine sikashukia Zanzibar, sio bahati mbaya. Hawa watu wana experience na wanajua Benjamin Mkapa ni pagumu Yanga anapotaka jambo lake. Kwa na wao wanajiandaa. Tukichukulia poa hata kwa dakika moja tu tutaijutia. Bado ni mechi ngumu. Kwenye matawi yetu inabidi tufanye maandalizi mazito. Hii mechi ni ya moto. Inatuhitaji Yanga tusimame kweli kweli kumshona yule Mwarabu. Watu wanakumbushia hapa tulimpiga goli 4 Belouizdad na wachambuzi wanatujaza kwamba Yanga ishamaliza shughuli. Shughuli bado. Kazi haikuwa rahisi. Kazi ilikuwa nzito kwenye maandalizi, anachukua chuma 4 yule Mwarabu baba. Tunakwenda sisi robo finali mwaka jana. Tusipeleke tu mambo kirahisi rahisi tukafikiri kwamba hii mechi imeshakwisha. Mechi bado. Na MC Alger ni timu ngumu. Hauwezi kuifunga MC Alger na kuitoa kwenye mashindano kwa wewe mwana Yanga kuchat kwenye grupu la WhatsApp kutuma message kwamba hiyo imeisha hiyo. Kila mtu anatakiwa afanye jukumu lake. Na sisi kama wanachama jukumu letu namba moja ni kuhakikisha tunakwenda kujaza uwanja, lakini la pili tunashiriki kwenye dua ya kuiombea timu yetu ifanye vizuri. Hivi ni vitu viwili muhimu kweli kweli ambavyo wewe mwanachama mwenzangu wa klabu ya Yanga inabidi uvielewe. Cha kwanza ni kuhakikisha jukumu la kujaza uwanja sio la mtu mwingine, ni jukumu lako wewe na linaanza na wewe mwana Yanga kuja kujaza uwanja.
Hii klabu ina mashabiki zaidi ya milioni 40 hapa Tanzania peke yake. Zaidi ya milioni 40 hapa peke yake Tanzania. Hatujaenda Kenya, hatujaenda Kongo, Tanzania peke yake. Itakuwa ni aibu kubwa tukakosa wanajeshi 60,000 tu katika sisi milioni 40 wa kuja kujaza ule uwanja wa kupeleka timu yetu robo finali. Hilo ni jukumu letu 100%, wala hilo jukumu huwezi kulifanya ukiwa kwenye grupu la WhatsApp tu. Ni jukumu letu kwenda kwenye vituo kukata tiketi, na jukumu la pili ni kushiriki kwenye dua ya kuiombea timu yako. Mimi niko magrupu mengi ya Yanga, naona magrupu mengine yameanzisha michango, yanakwenda kufanya charity kwenye watu yatima, kwenda kutoa misaada. Magrupu mengine naona yanajiandaa kufanya kwenda kula sio watu yatima mahala. Hizi ndio dua tunazozihitaji. Ukishakata tiketi yako, hakikisha pia umeshiriki kwenye dua ya kuiombea timu yako. Hizi ni dakika 90 ambazo ni aidha tupo robo finali au hatupo, hatuna nafasi nyingine ya tatu. Hii ya pili tuliyopata tutumie vizuri. Kwa ni waombe sana wanayanga, tusiingie kwenye mitego ya watu wasioitakia mema klabu yetu kwa kutuaminisha kwamba hii mechi imekwisha. Hao hao ndio watakuwa wa kwanza Jumapili kutucheka. Hao hao ambao leo hii tunakwenda kwenye hamasa, na siku ya leo ambao ndio tunakwenda kuzindua hamasa yetu ya mtaani kuanzia Jumatatu na Jumanne, siku ya jana, mkurugenzi wetu wa mashabiki na wanachama kaka yangu Ibrahim Samuel akishirikiana na watendaji kina Kindoki na wengine kwenye idara ya habari Priva Alwatan na wengine, walianzisha hamasa ya kutembelea matawini, tembelea matawi mengi, na tulifanya pia kikao hapa cha viongozi wa matawi, na alhamdulillah mambo yote yamekwenda vizuri. Mwenyezi Mungu atujalie kadri tunazidi kwenda mbele, yale ambayo tulikubaliana yaendelee kunyoka kama yanavyonyoka sasa hivi. Tunakwenda leo kuzindua hamasa sasa ya mtaani, na hamasa ya leo tunakwenda kuizindua kwenye viwanja vya Zakiem Mbagala. Pale leo kwanza nilisahau kuwatambulisha viongozi ambao nimeambatana nao hapa. Hapa